Yesu akitoka kule Yeriko, njiani paliketi mtu mmoja. Mtu huyo alikuwa ni kipofu, jina lake Bartimayo mwana wa Timayo. Wakati Yesu akitoka kule Yeriko, njiani paliketi mtu mmoja. Mtu huyo alikuwa ni kipofu, jina lake Bartimayo mwana wa Timayo. Aliposikia Yesu Mnazareti aliyekuwa anapita hapo karibu, alilia akisema, "Mwana wa Daudi, mwana wa Daudi, Yesu nirehemu." Aliposikia Yesu Mnazareti aliyekuwa anapita hapo karibu, alilia akisema, "Mwana wa Daudi, mwana wa Daudi, Yesu nirehemu." Umati uliokuwa na Yesu ulimkaribia ili yeye anyamaze, lakini alizidi kulia akisema, "Mwana wa Daudi, Yesu nirehemu." Umati uliokuwa na Yesu ulimkaribia ili yeye anyamaze, lakini alizidi kulia akisema, "Mwana wa Daudi, Yesu nirehemu." Aliposikia Yesu Mnazareti aliyekuwa anapita hapo karibu, alilia akisema, "Mwana wa Daudi, mwana wa Daudi, Yesu nirehemu." Aliposikia Yesu Mnazareti aliyekuwa anapita hapo karibu, alilia akisema, "Mwana wa Daudi, mwana wa Daudi, Yesu nirehemu." Vivyo hivyo na sisi ni vipofu dhambini, pengine hatuna upendo mioyoni mwetu. Tukimwendea Yesu tukimwomba msamaha, mwana wa Daudi kweli ataturehemu. Vivyo hivyo na sisi ni vipofu dhambini, pengine hatuna upendo mioyoni mwetu. Tukimwendea Yesu tukimwomba msamaha, mwana wa Daudi kweli ataturehemu. Aliposikia Yesu Mnazareti aliyekuwa anapita hapo karibu, alilia akisema, "Mwana wa Daudi, mwana wa Daudi, Yesu nirehemu." Aliposikia Yesu Mnazareti aliyekuwa anapita hapo karibu, alilia akisema, "Mwana wa Daudi, mwana wa Daudi, Yesu nirehemu." Aliposikia Yesu Mnazareti aliyekuwa anapita hapo karibu, alilia akisema,